Sara mwanangu, ama kweli umejua kunieleleza, mtoto wangu wa pekee, jicho langu. Nilitegemea Sara ungenipa heshima kubwa katika maisha yangu, lakini cha ajabu umeigeuza karata. Umeenda kuletea mtu ambaye kwa kweli katika familia yangu yani simpendi. Sara, umekuwaje Sara? Au umerogwa? Kwa sababu nikifikiria hata huyu mtoto akizaliwa, kwanza atakuwa ni mtoto wa aina gani? Kwa sababu nikimwangalia hiyo mbegu ya aina gani? Sasa sikiliza Sara, kama kweli mimi ni mama yako, nilikuweka tumboni miezi 9, nikahangaika na wewe Sara, tutaona.
Naomba niende sasa. Nimemaliza.
Sasa why? Wewe sasa shida yako sasa unaweza ukaenda huko masaa 3. Hapo tu. Hebu fanya kuwahi eti.
Hii ndio hela ulionipa au unaniongeza hela nyingine?
Unataka kununua nini hicho ambacho kishindwe kutosha hiyo hela?
Yaani hapa ndani hakuna chochote kitu.
Tatizo sio hilo. Unataka kununua nini ambacho kishindwe kutosha?
Mkaa.
Mkaa kanunua 500. Inabaki 1500.
Mkaa 500 pale sasa hivi haupo.
Upo. Juzi umenunua mkaa wa shilingi ngapi? Leo tu ndo umepandisha mpaka haupo mkaa.
Haya, mboga.
Dagaa za 300 inakuwa 800, inabaki 1200. Hapo unashindwa.
Nyanya.
Nyanya za 300 inakuwa shilingi 1100, inabaki 900.
Mafuta.
Mafuta ya 300 inakuwa 400 hapo, inaongezeka hapo, inakuwa inabaki 600. Hiyo 600 unanunua unga kilo moja. Mambo yamekaa vizuri.
Yaani unga kilo moja 600 kweli? Wewe umeenda dukani ukauliza.
Dona sio sembe.
Ni 800 kilo.
800. Ah, okay sawa. Haya, hii hapa 200. Wai sasa sawa?
Kwa sababu kuna kazi nataka nikupe.
Kazi nyingine?
Kazi nyingine.
Ulinzi.
Ya kulinda hiyo hiyo. Kwa sababu nyinyi Wamasai ninawaamini sana.
Sawa kabisa.
Ninakuamini sana tena sana. Na aliyeniaminisha kwamba wewe ni mlinzi mzuri, rafiki yangu ambaye wewe ulifanya kazi kwa miaka 5. Lakini pia okay. Lakini pia Wamasai ni watu waaminifu sana na watulivu. Sasa kuna kazi nataka nikupe. Kazi hii Masai inahitaji kuwa makini, uwe professional kwa ulinzi. Unajua kazi nikwambie? Unajua neno maana profession? Hebu tamka profession.
Sasa hapo ndio kitu anachemka kabisa, anachanganya kichwa.
Kama nini?
Shule hamna.
Tamka tena nisikie.
Rudia.
Professional.
Professor. Hapo anakuwa mgumu bosi. Hiyo hata kaeka milioni anashindwa.
Ni profession.
Ah, hiyo hiyo.
Okay, kwa hiyo sasa Masai bwana. Tulia. Hakikisha muda ambao mke wangu, mama, si unaita mama?
Mama yoyo.
Mama yoyo wa kwangu sio wa kwako.
Sile ya kwako.
Ule muda anaotoka kwenda nje na muda anaorudi kuja hapa nyumbani.
Sawa.
Ukishavijua vyote hivyo unani?
Anasimulia.
Sawa, unaniinform kwa haraka sana nijue.
Sasa boss, sile mtu mzima anajua atajiangalia yenyewe.
Kwani mimi sijui kama anajiangalia, ila nimetaka wewe mwenyewe wewe So ulinde, uwe unapeleleza anakwenda wapi na ametoka hapa muda gani.
alinde.
Na muda gani amerudi hapa? Huwa unachukua taarifa moja. Unachukua taarifa moja moja unanipa.
Sasa naika hata ile kitu gani ile toja naika kwa nyumba.
Nini?
Ile kitu ya nyumba nahitaji ile.
Bati.
Hapana, ile ingine.
Nini?
Si ile ya tochi ile nahitaji ile CCTV.
Taa. Sisi
CCTV.
niweke CCTV ili wewe ukose kazi.
Ah, hapana, hapana. Toa hiyo.
Kama unataka niachane na wewe nitaweka CCTV hapa, na wewe unajua kutumia kompyuta?
Hapana. Hapana bosi, mimi atalinda ile toa.
Mshahara wako sasa hivi nimekaa nao takriban miezi 4.
Miezi minne.
Sasa mimi nilikuwa nafikiria nikupe sasa pesa zako ukae nazo wewe.
Hapana, hiyo tunza rafiki. Hiyo tunza. Baada ile ya miezi 6 anachukua. Ana mipango mingi ile ya kufanya.
Sasa Masai, wewe unanitia majaribuni. Pesa huwa haikai kwa rafiki, pesa inakaa kwako. Sasa baadaye kuja kupandisha mori hapa nikila hiyo pesa mimi.
Rafiki hamna kula. We mtu ya Mungu anaokoka. We tunza.
Hamna kula hiyo pesa, hamna kula pesa, huwa ina majaribu. Cha kufanya nitafanya hivi. Nitakufungulia account bank. Sawa eh? Nikishafungulia wewe account bank, ile pesa yako nitakuwa naweka kule benki, wewe utakuwa unaenda kuchukua huko.
Sasa benki anajua Masai kule. Hela anakuwa tena nje.
Sasa ile account ya bank inatunza pesa zako, inakuwa ziko chini ya ulinzi mzuri. Tumeshanielewa lakini hizi kreti zote, hebu hesabu ziko ngapi?
Hamna shida.
Peleka kule, sitoki hapa, sitaki kuziona hapa.
Ah, yote.
Yaani lakini haya maisha haya. Kwani mtu ukimwambia tu mtu fanya hivi anafanya mpaka afanye hivyo. Mpaka kweli mtu yani bana kwa kweli yani. Haya maisha bana mengine haya bwana.
Nimechoka
Lazima uchoke. Kwa shughuli uliyofanya leo? Lazima uchoke.
sana mume wangu, yani nimechoka sana.
Kama umebadilika kuwa ice kila kituo unashusha na kupakia kila kituo, kwa nini usichoke?
Sijaelewa kituo gani
Sasa kama kila sehemu unafika unasimama unaweza kuzungumza na mtu, unafika hapo unasimama unazungumza na mtu. Maswala ya kutoka hapa na hapa unasimama hapa na hapa umesimama inakuingia akilini. Hebu jiheshimu, jiheshimu. Alafu ukijiheshimu wewe unakuwa umeniheshimu hadi mimi mmeo.
mume wangu, kituo gani hicho? Mimi nimesimama?
Pale umefika pale wanapouza mkaa pale wanapouza pale mkaa pale, umesimama kajamaa kamevaa likaushi jeusi, alafu ina mabaka mabaka huku. Ulikuwa mnaongea nini? Alafu sasa ulivyo na dharau mpaka unacheka na kugonga mke wa mtu.
Si nilikuwa nasalimiana tu na mtu jamani. Kanisemesha, kanisalimia, kanipa mkono. Nisimpe mkono kweli?
Na kugonga mke wa mtu. Mke wa mtu. Haya umetoka pale umeenda pale kwa kina Bukende. Haya ulikuwa unaongea nini na yule kaka? Mpaka afu unajiachia mke wa mtu, unajiachia kabisa kweli.
Kwa hiyo yule wa pili nilisimama naye pale, humjui wewe?
Ni nani?
Lameki humjui?
Lameki no. Sawa, ni sawa hata kama ni Lameki. Ndo mgani ndefu hivyo kama mkojo wa gorofani bwana wewe bwana, salimia naye haraka haraka uendelee na mambo yako, wewe ni mke wa mtu bwana. Na kenye kanatikisa na mguu. Sasa natoa utaratibu hapo. Kuanzia leo salimiana na mtu kwa mbali. Naonesha wewe muda wote una haraka. Sawa, unaenda. Mambo ya kuchekeana tena barabarani marufuku.
Jamani.
Nimesemaje kweli?
Nikipita njiani, mtu akinisalimia, ninyoshe tu mkono kwa mbali.
Iwe hivyo. Sasa na hata milele. Nimemaliza. I love you.
Sara, kama nilivyokueleza hapo awali, naomba usitishe kuzaa. Mwanangu, utazeeka, utakongoloka. Hapa tu nikikuangalia kwa haraka haraka tunaona kabisa umeshaanza kubadilika.
Mama unaongea tu. Mama, hujui mimi maneno ninayokutana nayo Chris huwa anayoniambia.
Hata kama usizalie sifa, sawa?
He.
Naomba kabisa, acha, pumzika.
Mama, Chris ana maneno.
Unajua muda mwingine najaribu kuwa mkali na kuwa mkali, lakini inafikia ile moment kabisa nasema hapa nimeshindwa. Na mwanamke yote akiolewa kwenye ndoa yake lazima azae.
Hata kama mwanangu, mbona mimi niliolewa na baba yako nikakuzaa wewe na nikakuzaa peke yako. Kuna shida gani?
Basi bora hata na mimi ningekuwa na hata mmoja mama, kama mimi nilivyo.
Utazaa baadaye, sio saizi. Pumzika. Kila ukishika mimba tu miezi mitatu minne imetoka. Wewe jiulize. Mimi kila nikikaa akili yangu hainipi kabisa. Na ndio maana sikiliza Sara. Mimi kwa upande wangu mimi nakupenda mwanangu. Lakini kuna kitu kwa mume wako.
Mke wangu, nataka kujua kwa nini umeweka njiti kwenye mkono wako na bila mimi kuwa na taarifa yoyote. Kwa nini
Hivi unahisi hilo swali limetoka kwenye akili yako ama umekurupuka tu kaanza kuniuliza swali kama hilo? Hujui sababu ya mimi kuweka njiti eh? Nimeweka njiti, sitaki kuzaa wakati huu.
hutaki kuzaa?
Tena unapozidi kuniuliza uliza maswali naona unanichanganya tu, unanikumbushia mambo ya nyuma huko. Nimesema siko tayari kuzaa. Basi.
Sasa wewe ukiacha kuzaa na mimi, unataka kuzaa na nani?
Chris, usitake kujua hizo sababu zote kwa sababu wewe ndio sababu ya wewe mimi sasa hivi kukataa kuzaa. Nataka unisikilize kwa makini. Don't ever. Usikae ukaniuliza kuhusu kijiti. Unanikumbusha mambo ambayo yameshapita na wewe ndio cause.
Hivi Sara, uko sawa eh?
Don't ever ask me about mimba.
Mimba kuharibika mimi ndo nimesababisha.
Wewe ndio sababu. Nimepata mimba mara ya kwanza, mimba imeharibika, sijui hata sababu ni nini. Nimepata mimba mara ya pili, mauzauza humu ndani kila siku, mara mtoto achezi, mara naumwa, mara sijui nini. Chris, sitaki kuzaa, wewe ndio sababu ya yote haya. Hivi ulivyoniona kipindi kile mimi nilikuja humu ndani nikaanza kuweka kijiti. Si nimeweka kijiti baada ya matatizo?
Sara, nisikilize Sara, nisikilize vizuri.
Sitaki kuzaa.
Wewe ni mke wangu. Mimi nakuraga wewe ili iweje?
Shida, sitaki kuzaa kwa sasa. Nimeshaamua.
Hey.
Wewe ndio sababu mimba zangu kuharibika, siko tayari kuzaa kwa sasa hivi.
Sara, hivi ndo matatizo gani wewe yanakukumba saa hizi mke wangu?
Sina tatizo. Akili yangu iko vizuri tu kama unavyoniona na hapa, kama ulivyonichukua ile siku ya kwanza unanioa.
Sasa ni hivi, mimba kuharibika ni mpango wa Mungu.
Mipango ya Mwenyezi Mungu, uone hata aibu unavyoropoka ropoka hapo. Uone hata aibu.
Ngoja kwanza Sara, mimi nataka watoto ndani kwangu. Sisi hatuwezi kuishi humu ndani mimi na wewe bila kuwa hata na mtoto kupiga kelele. Hapana, hilo swala haliwezekani.
Hichi kijiti nilichoweka ni miaka 10.
Ah?
Miaka 10.
Miaka 10
Sizai.
njiti, miaka 10 tena bila hata kunishirikisha mume wako. Sasa hivi na miaka 38.
Hata kufikisha miaka 60.
Miaka 40,
Hata ukizaa abnormality sawa tu.
miaka wewe sijui una akili gani bwana.
Na akili kama unavyoniona, kwani kitu gani? Nimeshasema sitaki kuzaa, sitaki. Usinilazimishe. Tena uniache.
Sasa
Niache, niache. Nimeshasema sitaki kuzaa. Wewe ndio sababu ya mimba zangu kuharibika. Niendelee kushika mimba kila siku hapa ndani. Sihitaji kuzaa, sitaki. Na hayo maswali sitaki tena.
Sara. Hey. Hivi nimeolewa mimi kweli? Hivi Sara umenioa eti? Sara! Hey jamani, hivi ni nini? Hichi ni nini jamani? Tunakaa miaka 10 bila kupata mtoto ndani kweli? Ah. Hapo sasa kama ni kupikwa huku umepika hadi umemaliza. Yaani unajua umenipika hadi umenimaliza. Sara, hiyo ni akili gani hiyo wewe? Nani amekuroga wewe?
E bwana, kama tulivyoongea kwenye simu, niliona namba yako mahali imebandikwa nikakupigia.
Ndio. Ndio.
Na nahitaji nyumba kupanga,
Unatafuta chumba kimoja, vyumba viwili, nyumba nzima, selfu au choo cha nje?
na nahitaji actually vyumba viwili hasa vya kuishi, sio vya biashara, lakini nataka nyumba ambayo ni nzuri, yaani mahali ambapo pana usalama wa kutosha, nyumba choo kizuri, sifa kwanza, choo kizuri, chumba kizuri, tiles ziwepo.
Sawa. Sawa.
Unajua wapangaji wengi wanakuwa na midomo eh. Sasa nataka tu nyumba ambayo haina wapangaji wengi.
Hivyo umepata choo cha nje au self?
Patikana self sawa, lakini isipopatikana self hata kama ni choo cha nje, lakini nyumba tu mradi sio na wapangaji wengi afu pale pana usalama.
Basi kwa maelezo yako naona kuna nyumba mbili ambazo zinaweza zikakufaa.
Yeah.
Kodi yake ni shilingi 60,000 kwa 70,000 inapatikana. Lakini utaratibu wetu ni ule ule, huwa haubadiliki, kwamba unanipa shilingi 10,000 ya njia, alafu baadaye unanilipa mwezi mmoja. Kwa nakupeleka unapata chumba chako fresh na maisha mazuri kabisa yani.
Brother una masiala. Yaani mimi nafikiri hiyo ya kutembelea sawa. Lakini sasa kodi ya mwezi mmoja nakupa kupaje? Mimi mwenye nyumba, mimi natafuta, mimi ni mpangaji, natafuta chumba cha kupanga, nyumba kupanga. Nikupe tena mimi kodi ya mwezi mmoja.
Huo ndio utaratibu. Unaweza tunafanya, huwezi hatufanyi. Yaani usitake kupaniki, unataka kuleta fujo na nini.
Yaani kirahisi rahisi tu, madalali mnapiga hela, kumbe mnapiga hela.
Sasa sikia nikwambie kaka. Ukiona kama mimi nakuwa mada yetu nafaidi sana, kawe dalali.
Na shilingi 70,000, yaani kimchezo mchezo tu hivyo, 70,000 unaichukuliaje?
Kawe. Yaani hapo wewe unakuwa umenikosea heshima. Yaani kwenye hili unaolizungumza maana yake unakuwa unanikosea heshima. Yaani ungekuwa unajua unaongea na nani na ni dalali wa kiwango kipi, usingekuwa unaongea maneno kama hayo. Kumbuka mimi nimewapa watu nyumba, watu wenye heshima zao, watu wenye ngazi na nyadhifa tofauti tofauti. Yaani kufikia hatua ya kunitafuta, yani hujakosea.
Hapana, lazima tuambizane tu kwenye ukweli.
Wewe 70 watu tunauza shamba la milioni 100 na unakula milioni 10.
Yaani huo ni wizi brother, 70,000. Nimezaliwa hapa hapa, mji huu umejengeka, mimi nauona. Wewe ukanipiga 70,000 hivi, wanatoa 70, wajinga wajinga.
Ndio kwa dalali na wewe hapo unasaidia watu maisha.
Nikupe brother 70,000?
Sasa kama unaona kama 70,000 ni kubwa, kawe dalali na wewe.
Ah, hakuna bwana, 70,000 bure bure tu. Rahisi rahisi tu umekaa hapa 70,000.
Gypsum, tiles, choo kizuri, alafu unashindwa kutoa hela ya mwezi mmoja.
Vipi, unacheza gemu?
Kuna vitu naangalia hapa.
Shirikisha na mimi basi nifurahi, naona.
Hivi na nusu mimi tu.
Mimi sifai.
Binko na kufana ningeshakupa ukaona Mama J.
Haya, mna shida. Bajei. Samahani lakini mume wangu kama nitakukwaza, lakini kuna jambo ningependa nikushirikishe.
Sema.
Ninaamini tuna miaka mingi sana ndani ya ndoa yetu na sasa tunaenda mwaka wa 26.
Ni kweli.
Nadhani mwaka jana tungefanya sherehe ya Jubilee, nadhani haikuwa hivyo kutokana ulivyoniambia mfuko wako haujaruhusu. Ndani ya miaka hiyo 26 sasa ambayo tumeishi mimi na wewe, hakuna hata siku ulishaniambia kuna jambo ambalo sikutekelezei, ambalo linakukwaza kwangu, au kuna kitu gani mimi nakukosea, au hujawahi kuniambia nina mapungufu gani ndani ya ndoa yangu.
Wewe huna mapungufu wewe.
Sijui, ndio maana nimekuuliza wewe, labda kuna jambo ulishaniona, labda ushaona mapungufu fulani ndani yangu mimi katika ndoa yetu, na katika hayo mapungufu umenyamaza, hutaki kuniambia, bali umeanza kunilipa.
Una mapungufu mengi sana Mama J. Na ukitaka mimi nikutajie moja moja, tutakesha hapa. Wewe jichunguze mwenyewe, mapungufu nayo mengi sana. Mimi sio mwalimu nianze kukutajia mapungufu ya hivi na hivi. Au mimi sio mzazi wako. Wewe jiulize tangu tumeanza mpaka sasa hivi. Ndivyo ilivyokuwa. Mapungufu mengi sana. Alafu unaniambia niorodheshe, mimi ni mwalimu.
Mume wangu, kumbuka hata siku ya ndoa yetu, kumbuka hata mwanzo wa maisha yetu tulivyokuwa. Tulikuwa na amani, tulikuwa na furaha, tulikuwa tunashirikishana kila jambo.
Miaka 25 yote nimevumilia mapungufu yako. Leo tunakwenda mwaka 26 ndio unanikalisha kikao unaniuliza mimi mapungufu. Miaka yote ulikuwa wapi huko?
Nisamehe basi kama kuna jambo mimi nakukosea.
Mimi ndio maana sipendi kuja nyumbani mapema. Ulivyoniambia kuna kikao nikafika kikao chenye akili. Nafika hapa kelele kelele. Ndio maana mimi huwa naamua kurudi hapo usiku wa manane unanilaumu. Mimi sitaki ujinga bwana.
Kwa ndo umeondoka.
Ndio narudi.
Mbona chakula kina pilipili na mimi sikumbuki kama niliweka pilipili?
Sasa nani ameweka?
Imekuwaje?
Sara, hiki chakula umepika wewe, unamuuliza nani hiyo swali? Wakati wewe ndio kwa jikoni na wewe ndio kwa mpishi wa leo.
Hapana mama, Chris hapendi pilipili na mimi sipikagi pilipili.
Sikiliza Sara, wewe ni msaulifu mwanangu, nakujua vizuri sana. Hiyo pilipili umeweka wewe mwenyewe na umejisahau.
Mama, unajua Chris ameacha kula kwa sababu ya pilipili nyingi kwenye mboga.
Kweli? Sasa nani ameunga?
Mimi najuaga fika kabisa kwamba mama huyu hapendi pilipili na ndio maana mimi sipikagi na pilipili humu ndani.
Basi mauzauza. Mauzauza haya sasa.
Mlichinjua? Ah, siku tulipata hasara. Nilikuwa natarajia tutapata kilo hata kilo moja, tumepata gramu 300. Ndio nataka niondoke sasa hivi hapo nikaona wale jamaa wa madini pale. Tuone kile kibali cha kule Shinyanga kitakuwaje. Nataka nifungue kabisa kiwanda changu mwenyewe. Tumesha kutapeliwa sasa. Kuna kazi, kuna watu wa NEMC pale, kuna watu wengi pale wanatakiwa kufika pale. Kikubwa ni kiwanja, kwa hiyo nimepata na mashine ninazo. Yupo kijana ambaye nilimchukua kule nani? Nilimchukua GGM ndio niko naye. Hatuwezi kushinda na watu ambao tumewatangulia wenzetu na viwanda si hatuna. Ndio maana akili yangu yote iko hapo. Kwa hiyo tutaona Jumatatu wase. Sawa? Okay, nashukuru sana. Ndio. Twende.
Subiri mume wangu, kabla ya kuondoka tumalizie kwanza mjadala tuliotoka nao chumbani.
Kuhusu watoto kwenda boarding.
Ndio.
Yaani hadi mdogo aende boarding?
Ndio.
Hapana Mama J. Yaani Joshua hawezi kwenda.
Kwa nini asiende?
Hawezi kwenda, bado ni mdogo sana.
Hivi unafurahia Joshua?
Hebu nipe funguo.
Ufunguo mimi siwezi kukupa mpaka unikubalie jibu langu.
Nipe funguo.
Siwezi kupatia ufunguo. Kama hivyo unataka nenda mwenyewe.
Tenaje peke yangu wakati kwenda tunatakiwa kwenda wote?
Aha, kama kweli unaamini kule wanataka twende wote mke na mume, naomba nikubalie ombi langu ndo tuondoke hapa.
Yaani Mama J hadi Joshua?
Acha aende Joshua kwa sababu wasichana wa kazi mimi wananipasua kichwa.
Ah, sawa.
Nakubali.
Pita, pita. Nipe funguo.
Kuna kitu kimo moyoni mwangu kwa takriban sasa wiki ya pili hii inaelekea ya tatu kama sikosei. Kwenye ndoa yangu kuna tatizo. Kati yangu mimi na mke wangu hakuna amani ya aina yoyote ile. Mama, kuna muda nashindwa kufikiria kwamba nikueleze vipi ili swala ili uweze kunisaidia. Okay, ngoja niseme kwamba mke wangu ameweka njiti kwenye mkono wake.
Ameanzaje hii tabia Sara? Na nani amemfundisha kuweka vijiti kwenye mwili?
Na mimi nikawa najiuliza, mama, hivi kweli mtu unaweka njiti hauna hata mtoto wa kusingiziwa? Hivi hiyo imetoka kwenye dunia ya ngapi? Anaweka njiti la kuzuia kuzaa, anafanya uzazi wa mpango bila mimi mume wake wa ndoa kutambua au kuelewa chochote kinachoendelea. Nikaona nichukue wakati huu mzuri kueleza mama yangu.
Sara,
Na hili swala nimegundua kwamba litakuja kuvunja ndoa yetu. Na ndio maana nikaona kwamba nizungumze na wewe mchana wa leo kwa hekima ambazo Mungu amekupa. Mbaya zaidi, anaweka njiti miaka 5. No. Miaka 10.
hebu ona. Miaka 10 yote ya nini?
Tukae ndani ya nyumba baba mama without watoto kwa muda wa miaka 10. Na kwa sasa tuna miaka 5 kwenye ndoa, tunakuwa tunasema miaka 15 bila kufanikiwa hata kupata mtoto wa dawa.
Ameniuzi sana.
Mama, mimi nimepata hiyo shock moyoni mwangu, lakini pia ili nisikusumbue sana, hii mambo kwanza inatakiwa iishie tu hapa. Niona nikwambie mamangu yaishie hapo, lakini pia nina safari ya dharura sasa hivi. Baadaye ninasafiri.
Baadaye nasafiri naenda na case. Nataka nikamwache huko. Na hatutakuwa naye nyumbani tena kwa sababu atakuwa anaishi huko huko.
Unampeleka wapi?
Kuna kazi anatakiwa akafanye nje ya nchi. Atakuja siku akiona anafaa kurudi Tanzania. Okay. Sasa mimi nampeleka huko akasimamia miradi fulani hivi ambayo tumeanzisha huko. Lakini pia nampigia mke wangu simu kabla hujaja, nilikuwa najaribu kumpigia mke wangu simu na yeye bado hapokei simu.
Mimi naitwa Mama Lee. Nimeona nikutafute kwa sababu nasikia unahusiana na mambo ya mikopo, ya unatoa mikopo.
Ya, ni kweli tunatoa mikopo, lakini vigezo na masharti kuzingatiwa. Kwa sababu kulikuwa kuna kina mama walikuja kuchukua mikopo hapa, sio chini ya watano mpaka kuendelea, wanachukua mkopo na hawakulipa hela, na wengine wanadiriki mpaka kutoroka. Kwa hiyo sasa hivi nimekuwa makini sana, yaani nimekuwa makini. Kwanza ulete wadhamini wako wawili wanaokufahamu, barua ya mwenyekiti, basi hapo angalau unaweza kupata hata mkopo.
Wala hilo halina tatizo dada. Mimi vigezo vyote na masharti yote nitazingatia na nitarejesha kwa wakati dada.
Wanakujaga wapole hivyo hivyo.
Hapana, mimi niko tofauti sana na wamama wengine dada, naomba tu nisaidie ndugu yangu.
Okay.
Nitashukuru sana endapo utanisaidia, ila sasa mimi tu napenda nikupongeze.
Kwa lipi?
Unajitoa sana kanisani. Kweli.
Sikiza Mama Lee. Kazi ya kujenga kanisa ni ya kwetu mimi na wewe na hata mwingine, ni ya kwetu sisi sote. Ili kanisa lisonge mbele ni lazima tulipeleke. Kwa hiyo hiyo usijali, namshukuru Mungu.
Basi nashukuru sana kwa sababu sio wote wenye kuweza kujitoa kama nyie. Yaani mbarikiwe sana, hasa wewe.
Amina.
Nakupongeza sana dada.
Amina, amina.
Kwa nini unanizalilisha na watoto wadogo? Wewe ndio kwa kutembea na kale katoto kadogo.
Katoto gani?
Kale katoto kamwendesha. Yule si ni mjukuu kabisa.
Mzee Mwendesha?
Ndio, haujui?
Sijui kabisa.
Mimi ni mwongo sio?
Wewe umeshaanza kusikia maneno ya watu wewe, na ndio maana hapo tunashindana mimi na wewe.
Unanidhalilisha hapa mtaani mimi. Unatembea na vitoto vidogo vinavyonuka maziwa. Baje mnapigana mabusu nje nje.
Unajua majira wanataka nikoroga kichwa. Mimi nitembea na mtoto mzee Mwendesha, yule binti. Yule binti si sana binti yetu yule.
Nakushangaa hata mimi. Mtoto mdogo kabisa yule, wajuzi, mjukuu, tena sio mtoto, ni mjukuu. Kweli mbele za watu. Baba J, nimekukosea nini mume wangu mpaka kunidhalilisha hivyo?
Ujue katika siku ambazo umenichanganya kichwa ni leo. Katika siku ambazo umeniumiza moyo ni leo. Katika siku ambazo umenidhalilisha ni leo. Mimi nitembea na binti mimi?
Kwa mimi nakusingizia.
Wewe ni muongo, muongo mkubwa. Umeshaanza kusikiliza maneno ya watu. Watu wanakudanganya Mama J. Watu wanakudanganya. Hizi habari za uongo. Mimi sizipai mambo ya hivyo.
Mimi nasikia maneno ya watu.
Umeshaanza kusikia maneno ya watu na ndio maana unaona sasa tunagombanishwa.
Je, bora hata ungeenda kuchukua mbali. Basi hata angalau mtu mzima, mtoto mdogo, alafu kwenye eneo unaoishi wewe. Mimi mtaani hapa watu wananionaje? Nitapitaje kwa majirani zangu? Nitaonekanaje? Eh? Tulivyokuwa tunaheshimika, hii familia ni mfano wa kuigwa. Leo hii nitaficha wapi wangu mimi?
Mama J, katika siku ambazo umeniudhi ni leo.
Halafu kila siku nikianza kuongea vitu vya maana unanyanyuka unaondoka. Ni jinsi gani unavyoonyesha unanidharau? Unanidharau na kati mimi mke wako. Nikikugusa sijui ni nini, unaruka mita 100.
Hivi mama hizi habari kazitoa wapi? Yaani hizi ni habari za ukweli kabisa. Yaani live bila chenga. Atakuwa ameambiwa na nani huyu mwanamke? Au binti anajitamba kwa wenzie? Hapa injinia anataka kufeli mwanangu. Anaenda kuaibika sasa. Basi. Mbona nakwenda machimbo ya mbali kabisa? Au sio kuna mtu alituona? Au inawezekana pia yeye kaanza kutoka. Kaniona huko. Mwanangu. Hapa sasa injinia anataka kufeli. Si. Habari za ukweli kabisa. Alinionaje? Habari za ukweli kabisa.
Sasa ndo tunafanyaje? Wiki ya pili, kesho Jumatatu.
Ndugu yangu, sasa hivi maisha yamekuwa magumu. Yaani maisha yamekuwa mikiki mikiki hivi. Hadi kuna kipindi siku moja nimepita pale kwenye makaburini. Kufika nikacheki kuna kaburi moja zuri. Kuangalia hivi, kaangalia wengine hivi. Kimoyo moyo unajua nikajisemeaje? Nikasema one day yes.
Mume wangu. Hivi wewe, kwa hiyo sasa hivi nafikia hatua baada tufikirie vitu vingine, unaanza kufikiria habari za kupita makaburini, umeona vitu gani? Sasa inahusiana nini jamani? Au una mpango, una taarifa mwenzangu, unafahamu kwamba kifo chako lini?
Unajua haya mambo unatakiwa tu unakuwa unajiandaa kwa kila program inayokuja mbele yako. Unaangalia hii ni program gani inakuja. Ukifika makaburini unajiandaa. Ukifika kwa matajiri na penyewe unajiandaa. Ukifika tena kwa wagonjwa unajiandaa. Yaani unatakiwa haya maisha unatakiwa unabadilika kulingana na mazingira unaokutana nayo. Ukafikiria, ukawaza, ukatafakari, afu kaja kagundua kwamba maisha ndio haya haya na ndio yanaendelea.
Yaani hiyo ni tiketi kabisa kukata tamaa. Huko unakoenda unakofikia sio pazuri.
Mke wangu, mbona wewe mimi sikuelewi? Siku moja nimekwambia kwamba kuna mabasi nimeyaona nikayatamani, ukaniambia hivi niache tamaa. Leo unaniambia tena habari za kwamba ni tiketi ya kukata tamaa. Itakuwa dili hili.
Halo,
Naam, mambo vipi?
samahani, naongea na ni dalali eh?
Ndio, mimi ndiye.
Sasa nilikuwa na shida na nyumba, kwa hiyo nikaona namba yako nikusudi nipigie.
Ai, sawa sawa, umeshapata hapo. Uko wapi wewe?
Mimi nipo Nyasaka sasa hivi.
Ah, basi sawa. Sasa kama uko Nyasaka fanya hivi. Njoo mpaka Nyamanoro. Ukifika Nyamanoro wewe ni cheki tu hapo, alafu nitakuelekeza nilipo, alafu tuje tufanye mambo. Haina noma.
Haya.
Mamangu, kipenzi changu, sweetheart, hii dili. Sasa baadaye kidogo, sawa?
Okay. Mwenyezi Mungu akutangulie.
Amina.
Haya. Haya. Usisahau, nimesahau mzigo wangu pale kwa Matifa unichukulie.
Haina shida.
Haya.
Mama Sifa yule anayeshona shona au anayesuka?
Ameshona.
Chris, nataka unipe sababu iliyokufanya ukaenda kuzungumza na mama mambo ambayo hayaeleweki. We ni mtu mmoja ambaye ukisimama au muonekano wako ulivyo unaheshimika sana. Kumbe ni mtu mmoja bogus, mpumbavu, usiyekuwa na hekima ya maneno. Ulishindwa kumalizana na mimi ndani. Hivi unaanzaje kufanya huu ujinga? Unajiheshimu kweli wewe? Hivi unaanzaje kumfuata mama na kumwambia mambo haya? Nataka usimame hapa uzungumze na mimi. Nijibu kitu ambacho nakuuliza Chris. Hivi unajiheshimu wewe kweli? Are you mentally fit? Unamfuataje mamangu na kuanza kumwambia habari kama hizo? Chris, how dare? Unaanzaje? Nilikuona busara sana na ningekuchukulia busara wa maana sana endapo tungemaliza tofauti zetu ndani. Na si kwamba umfuate mamangu kumwambia mamangu habari kama hizo au ulitaka ulale na mamangu Chris. Yes, naweza nikasema ni sababu, kwa sababu kama ungekuwa well determined ungenifuata mimi na tukazungumza tukamaliza pasipo kumfuata mama yako mkwe. Umeanzaje? Ama ulitaka uzae na
Sara, unataka kunipanda kichwani Sara? Wewe kunipanda mimi kichwani wewe Sara wewe? Umefika hatua sasa wewe umekuwa mume, mimi mke ndani. Umefika hatua sasa wewe umejitawala. Wewe sasa mko mama mwenye mji kabisa na hadi baba mwenye mji. Sara wewe umekuwa mke wangu wewe ambaye huna akili eti. La anasoma wewe nimekuoa mimi, wewe ndio umenioa. Mimi nimekuwa mke wako. Nimekuwa mke wako mimi. Jiangalie wewe. Ujiangalie vizuri nisije nikakufanya kitu kibaya. Mjinga kabisa wewe. Jirekebishe wewe.
Ambao tumeishi mimi na wewe. Hakuna hata siku ulishaniambia kuna jambo ambalo sikutekelezei, ambalo linakukwaza kwangu, au kuna kitu gani mimi nakukosea, au hujawahi kuniambia nina mapungufu gani ndani ya ndoa yangu.
Wewe huna mapungufu wewe.
Sijui, ndio maana nimekuuliza wewe, labda kuna jambo ulishaniona, labda ushaona mapungufu fulani ndani yangu mimi katika ndoa yetu, na katika hayo mapungufu umenyamaza, hutaki kuniambia, bali umeanza kunilipa.
Una mapungufu mengi sana Mama J. Na ukitaka mimi nikutajie moja moja, tutakesha hapa. Wewe jichunguze mwenyewe, mapungufu nayo mengi sana. Mimi sio mwalimu nianze kukutajia mapungufu ya hivi na hivi. Au mimi sio mzazi wako. Wewe jiulize, tangu tumeanza mpaka sasa hivi ndivyo ilivyokuwa. Mapungufu mengi sana. Alafu unaniambia ni
Ishi kama nimekuleta leo hapa rafiki yangu wa karibu sana. Kuna kitu kinanisumbua kichwani. Sasa sio kwenye biashara wala sio kwa marafiki zangu, hicho kitu kinapatikana katika familia yangu. Yaani kuna muda nakuwa nafikiria labda nikiyazungumza mambo ya nyumbani kwangu kwa marafiki zangu inakuwa kama vile natoa siri za ndani kuleta nje. Lakini kumbe inanipasa nizungumze ili niweze kupona. Unajua jinsi ninavyompenda mke wangu, ni mdogo, nampenda. Lakini sasa hili swala limenifika hapa. Ile Waswahili wanasema maji yaishafika shingoni mie. Hapa
Ni shida gani labda unaweza ukaniambia ili niweze kukusaidia?
mke wangu alichonifanyia bila kunitaarifu, bila kuniambia wala kunishirikisha, ameweka njiti za kuzuia kuzaa, uzazi wa mpango. Tena uzazi wa mpango miaka 10,
Labda nikuulize kitu. Mke wako ana umri wa miaka mingapi?
26, 27, hata 30 haijafika bado,
Na wewe una miaka mingapi?
michache 40 tu. Sasa kichochesha hapo ni miaka yangu au kwamba sijakuelewa bado?
Hapana, sio kwa sababu ya umri wako.
Isipokuwa
Unajua na kusikitikia, kwa sababu ukiangalia mke wako ana miaka 27 na wewe ni miaka 40. Hauoni pale kama kuna distance kubwa sana?
Distance gani? Nilitakiwa ni wewe mwanamke wa miaka mingapi?
Ukiangalia miaka 27 na wewe miaka 40, hamwezi mkaendana.
Miaka 26, 27 kwa miaka 40. Nilitakiwa niwe na mwanamke wa miaka 40 ila nizeekee.
Sikiliza, wewe si unataka nikusaidie?
Ah, okay, nisaidie.
Simaanishi hivyo. Unapooa mwanamke ambaye unamzidi, lazima utahangaika sana. Ndoa hiyo itakuwa na matatizo. Wakati mwingine yule mwanamke unajikuta anatamani vitu ambavyo vinaendana na umri wake, lakini wewe hauwezi ukavifanya.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unashauri nimwache yule mwanamke.
Hapana. Rafiki yangu, cha msingi mimi nimeshakushauri. Ushauri wangu nadhani umeuelewa. Cha msingi hapa kilichopo tunywe, twende zetu tukapumzike.
He! Mimi unanitaka?
Kuongea hivyo haimaanishi kwamba mimi pengine labda nakutaka wewe, hapana.
Umerogwa eh?
Hongera sana.
Yeah.
Umejitahidi.
Kiasi.
Kwako kuzuri baby.
Nazo mbili za hivi. Kuna mmoja anakaa balozi wa Iraki anakaa Dar es Salaam pale, ile ni nyumba yangu.
Wow.
Yes.
Unataka kuniambia kweli hapo unaishi peke yako tu?
Peke yangu kama unavyoniona.
Wow.
Yeah, nataka nifanye yote kwanza, alafu ndo nipate mwenza.
Ah.
Ndio sababu zote hizo. Ndio niko peke yangu, peke yangu kabisa. Huwa nakaa na bidangu wa kazi amesafiri, niko peke yangu. Atakuja mtaonana.
Okay. But you can't be serious baby.
I'm serious, believe me.
Yaani eji yote hii, huo upaa wote, ukae bonge la nyumba kama hili peke yako.
Kabisa. Kabisa. Hiyo ni upaa kwa ajili ya kazi. Amini siamini.
Da.
Yes.
Basi neema hii.
Yeah. Kwa hiyo jisikie uko nyumbani bwana, sawa?
Oh, so grateful.
Kabisa, kabisa. Jisikie uko nyumbani na kuna mambo mengi tutafanya. Na vipi kuja bila taarifa?
Nyumbani kwangu nitoe taarifa. Mgeni, nimekuona. Kama kuvuka mipaka umepaa, unastahili tuzo la ushindi. Sawa?
Viki, hebu pambana. Jipe moyo Viki. Kama kulia umelia sana. Kama kuomba Viki umeomba sana. Umeteseka vya kutosha. Sasa ni wakati Viki wa kupambana. Hebu jipe moyo. Fikiria kabisa Viki kwamba hata hili litapita. Na ukumbuke uliapa madhabahuni kwamba kifo tu ndicho kitakachokutenganisha na huyu mwanaume. Viki, kifo hakijatokea. Pambana mpaka mwisho wa dahari. Huyu ni mume wako wa ndoa. Achana na mawazo mengine potofu. Achana na mambo mengine yote yale. Usikate tamaa. Jipe moyo. Jipe moyo. Viki, jipe moyo. Kuanzia sasa badilika. Jipe moyo. Utayashinda. Hakuna jambo lisiokuwa na mwisho. Kila chenye mwanzo lazima kiwe na mwisho Viki. Pambana. Pambana. Imetosha. Enough is enough.
Unanifurahisha sana mke wangu. Unajua zile kelele za nyumbani nikiwaga pale home saa huwa nahisi kama vile kuna pepo linakuingilia. Lakini nikaona ni vizuri kama leo nikikuchukua nikakuleta hapa angalau ili urefresh. Unajua mitaa kama hii ukimpeleka mtu ambaye unampenda kutoka moyoni, hata moyo ukaa na furaha siku zote. Unalionaje wewe?
Nataka uniambie sababu iliyokufanya ukanileta hapa.
Okay.
Kina kesi wana maneno sijui mama, kwani mimi na wewe si tungeongelea chumbani?
Sababu ni kwamba nataka mke wangu anipende.
Kwani sikupendi?
Na ndio maana nazungumza kwa sababu naona upendo ule ambao mimi nakuoa umeisha.
Chris, unaweza ukajua sababu ni nini?
Yaani katika vitu ambavyo nimegundua mke wangu kwa kweli hauko romantic hata kidogo.
Oh. Chris, siko romantic. Mimi leo siko romantic kwako mume wangu. So umepata mwanamke mwingine
Jamani.
ambaye yuko romantic, ukasema mimi siko romantic kabisa. Mwanaume akikuchoka so mpaka akwambie direct kwamba amekuchoka. Chris, siko romantic.
Kwa wewe kwa akili yako unaona uko romantic.
Na okay, basi you better go kwa huko ambako unapata mwanamke ambaye yuko romantic zaidi yangu.
Na ndio maana mimi nikasema sana. Unajua nimeongea neno dogo sana lakini umereact mambo makubwa sana.
Hapana, hapana.
Nisikilize kwanza.
Sidhani kama kuna kitu kinakufurahisha hapo. Yaani I'm not romantic. Siko romantic hapo.
Unaona? Let me tell you this. Siwezi kubadilisha maneno yangu. Na siwezi kukwepa ukweli ambao nimeutoa ndani ya mdomo wangu. Kweli hauko romantic hata kidogo. Mwanamke hubadiliki.
Huyo ambaye yuko romantic mwenzangu huwa yuko vipi tofauti na mimi? Nataka uniambie.
Unakera hivi mimi nimekutoa nyumbani. That thing. Nimekutoa nyumbani mwanamke mwenye gubu, nimekuleta hapa angalau nikubembeleze mke wangu, ufurahie maisha, tule bata.
Sihitaji kubembelezwa na wewe.
Unafika hapa unanibadilikia.
Okay, Chris, let's go home. Tuondoke nyumbani.
Nashukuru kwa kuitikia wito wangu. Mwanzoni sikuamini kama unaweza kukubali, lakini nashukuru umekubali. Kama unavyojua dada yangu, sisi ni binadamu. Sijakuita kwa nia mbaya hapa, ila tu nimekuita kuongea na wewe maneno mawili machache ya kiurafiki, ya kiundugu, ya kibinadamu. Wanaume wengi wana tabia za kufanana. Kuna usemi unasema wanaume wote tabia, yani wanaume wote ni kama wamezaliwa na baba mmoja na mama mmoja. Unaweza ukakataa, lakini usemi una maana, ni ukweli kabisa. Kwa kama nilivyokuambia, wanaume wengi wako kama tumbili. Tumbili anaweza akachukua hindi, akachukua akaling'ata, akatupa, akachukua embe akatupa, hawezi kulimaliza lote. Kwa hiyo ndio tabia ya wanaume wengi walionayo. Nilikuwa nakuomba sana, yule ni mume wangu wa ndoa. Naamini inawezekana ulikuwa unajua au haujui. Ungeachana naye kabisa. Yaani muache kabisa, yule ni mume wangu. Ninaamini hata wewe ni mwanamke, hilo jambo linaweza likakutokea. Bado binti mzuri.
Bado binti mdogo tena ni mzuri, naamini unaweza ukapata mwanaume mzuri sana wa age yako, ukaolewa, mkafunga ndoa, mkaanzisha familia. Hebu imagine mmetoka mbali, mmeanzisha familia kama ile, halafu tu mtu mwingine anatoka from nowhere anaingilia ndoa. Hebu jifikirie, hebu vaa viatu vyangu.
Nashukuru nimekuelewa madam. Pia nashukuru kwa ajili ya ukarimu wako. Maana da, kwa ile siku leo nikuta pale ndani, nachokiwaza mimi sidhani kama ningetoka salama, usingetumia busara.
Ni kweli, na ndio maana mimi sikutaka pale kukufanyia jambo lolote lile, maana nilijua haujui au unaweza kuwa unajua, halafu nilijua sio kosa lako, wewe hujamtafuta yule baba. Kawaida ya sisi wa Afrika sio rahisi kuanza kumtafuta mwanaume, lakini naamini kabisa yeye ndiye aliyekutafuta wewe, ulikuwa hujui na wewe ukakubali, na ndio maana sikutaka kufanyia lolote ile baya. Nilijua huyu binti inawezekana hajui kinachoendelea, ila ndio maana nikatafuta, nikatumia busara, hekima, nikaona hata kama ningepigana wewe, hata kama ningekudhuru, isingenisaidia chochote kile, wala isingesababisha mume wangu akaacha ile tabia. Ndio maana niliamua kuacha vile vile, nikakuacha, sikukujeruhi, nikaona sikuharibie sura yako. Naamini baadaye Mungu atakupa mume mwema. Sawa binti?
Nimekuelewa. Pia nimejifunza jambo kuhusu hilo, wala usiwaze.
Baba je? Mimi ndo naenda.
Na wewe?
Mbona mume wangu umeshangaa utafikiri umeona nyoka?
Nguo hivi Majei.
Eh? Kwani shida nini? Sijapendeza? Sijapendeza? Eh? Vipi? Sijapendeza?
Kwa nini unavaa hivi?
Kwani nini? Shida iko wapi baba?
Na unakwenda wapi?
Nenda kwenye kamati, kikao cha harusi.
Hapana, usivae hivi bwana.
Kuna shida gani? Nimechukiza sana.
Majei.
Bana niko vizuri tu Bajei. Au hujaona vizuri eh?
Mungu wangu. Hebu kabadilishe nguo. Hii sio nguo ya kwenda hadharani kwa watu bwana. Hii nguo ni fupi.
Mimi naona niko vizuri. Unashangaa hii nguo? Kuna nyingine ziko za hapa. Alafu nikwambie baba, picha ndo kwanza linaanza. Yaani leo mimi ndo naona hii nguo mbaya. Lakini ukienda huko hata za hapa uko safi tu, unaona umependeza, uko free. Ila mimi leo ndo nimevaa nguo mbaya. Baba, za kanisani ni siku ya Jumapili tu. Kwanza nachelewa.
Kwa hiyo umeamua kutoka hivi leo.
Tutaonana baadaye.
Majei. Haya bwana. Haya bwana, endelea tu nayo tabia. Mwanamke roho kamua kukomesha kabisa. Sasa unaweza kukutana njiani ukamsahau mke wako sasa.